Leo yetu inaanzia kwa Zindeni anapewa rekodi ya CCTV kamera na mfanyakazi wake Zabana kuambiwa kwamba Haifa amekuwa akimendea mendea sana kuingia ofisini kwangu na nahisi ndio atakuwa amechukua mafaili. Ile mwisho wa siku bwana Zindeni anambia sawa, ila kuna kazi hapa nataka nikuelekeze. Wakaelekezana ile kazi jinsi ya kufanya ili mradi wasipate tena shida kwenye hiyo kazi. Sasa kwa upande wa pili bwana Bibi Nur alienda kumtembelea mchepuko wake na bwana Farisi. Kufika pale akamwambia bwana huyo anayemtafuta chumba chake ni hicho hapa. Ila sasa bibi yule akaanza kumuuliza, je, huyu mwanamke naye anaishi hapa na mume au na nini? Akaambiwa bwana huyu mtu anaishi hapa na mume na kila kitu, akapewa details zote alikuwa anazitaka. Zile details alizopewa bwana zikawa zinamuumiza sana. Sasa mwisho wa siku bibi akatoka nje huku akiwa analia, akabidi atafute sehemu, akaanza kulia we. Sasa kwa upande wa pili bana, hawa wawili walikuwa wanazungumza kwa mazungumzo kama mnavyojua ya dada. Sasa bana, huyu Tima amempenda kinoma noma Karama. Sasa kana anajaribu kumwambia shoga yake ampe ushauri. Sasa shoga mtu anambia, sikiliza, punguza pupa rafiki yangu, kila kitu kitakwenda kwa wakati wake. Sasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa ameenda hotelini, kila kitaka kufanya miamala kutoa hela, yanaambiwa ATM hizo hazifanyi kazi. Kisha mwisho wa siku anambia, tafadhali naomba niende benki nikaweze kuchukulia keshi. Sasa kwa upande wa pili, bibi Nadia anamletea bwana Ibra dawa ili aweze kunywa. Ile bwana Ibra anamwambia, sasa mke wangu, hizi dawa zinanichosha sana sana sana, nitakunywa dawa mpaka lini? Hmm? Ila mwisho wa siku sasa goza kibao na sasa sana na Nur. Nur sijajua ana shida gani, mbona sijamuona leo? Ila mwisho wa siku bibi yule akamwambia, sikilia, bibi kwanza nimpigie nimjulie hali yake. Bibi Nur akapigwa simu. Sasa Bibi Nur akati anaongea na yule Nadia, mdogo wake Salimu alikuwa anamsikiliza, anamwangalia kwa mbali. Ila huku Bibi Nur alikuwa anazungumza na Bibi Nadia, alikuwa analia, akamwambia bado sijamaliza matembezi yangu. Ila bibi yule akamwambia mbona kama na wasiwasi unalia sana. Sasa mwisho wa siku bibi yule akamkatia simu huku kake Salimu akimwangalia kwa mbali. Sasa upande wa pili bwana mkubwa alikuwa anawaza kinoma noma huku ameshika kile kikacha. Kile kikacha bana alikuwa amekiokota maeneo ya ofisini kwake pale pale. Akawa na wasiwasi, hiki kidude ni cha nani? Ni cha Tima ama ni cha Haifa? Sasa kwa upande wa pili bwana ule mchepuko amevamiwa na huyu bwana bibie Nur. Bibi Nur akaanza kumwashia moto, yani Nur hataki masiara. Washana moto, washana moto, naye bibie yule Petrola akaanza kujibu ushuzi. Kujibu ule ushuzi ikampelekea Petrola akaanza kuzibuliwa kinoma noma, huku mdogo mtu Salim ndo akaja kaingilia ule ugomvi wa kuachanisha. Ila bibie yule alichezea kipigo. Akamwambia sikiza, unayemtafuta kwanza hapa nishamfukuza. Mimi nimemfukuza, unataka aende wapi eh? Sasa ugomvi ndo kazidi sasa kunoga. Ila mwisho wa siku bwana bibie yule Nur akatishiwa kuitiwa polisi, ila bibi Nur akaona irizika akaanza kuvuruga vuruga kila kitu. Mwisho wa siku wale wote wakaondoka, akamwacha bibi Petrola huku analia.